Hali ya majonzi imetanda katika kijiji cha Kilimani, kata ndogo ya Seregeya, eneo bunge la Likuyani, baada ya mwanamume mmoja kumuua kakake kwa kumkatakata kwa shoka kwa kudaiwa kuzozania ugali, kama anavyotuarifu Joseph Amunya Otieno.
Mmoja alikuwa anapiga.
Mmoja alikuwa anapiga.
Kulingana na Peter Lukala, nduguze Michael Lukala na Ruben Lotabonye walishinda pamoja wakichimba kisima katika kijiji jirani, ila tofauti iliibuka baina yao walipokuwa wakisonga ugali kabla ya Ruben kumshambulia Michael na kumkatakata mara kadhaa kichwani na kumuua papo hapo.
Kuna mandugu wawili kwa kitoka kufanya kazi ya kuchimba kisima. Walipofika hapa nyumbani sasa tukuja walikuwa na crutch. Wakati huyo mwingine alikuwa kwa nyumba na huyo akapitia nyuma akagonga mwingine kwa kichwa na kifaa butu kama shoka, na akamgonga karibu mara 5 hivi kwa upande wa kwa ubongo. Upande wa nyuma aligonga mara 3, alafu karibu kwa macho akagonga macho pia, alafu kwa mapua pia akagonga tena, akakata kabisa. Sasa akamaliza maisha yake hivyo. Walipokuwa wakiishi pamoja kwa hiyo muda yote, alikuwa anapiga kwa nyumba na yeye akapitia huko nyuma, ni kama alikuwa tuna grudge na yeye.
Kwa upande wake, Ajuza Esther Akwama anasema alijaribu kuwatenganisha wanawe ila alizidiwa baada ya kusukumwa na kufungiwa nje ya nyumba.
Sasa kumbe mboko yao alikuwa kwa moto. Kwa sababu sijui nini drama. Anasema naweka mimi alikuwa anapeleka njoo huko. Ruben atakuja huko na dhamani kitu kwani wachana hii ng'ombe hapa. Nasema wachana mimi, wachana mimi. Pepe pepe sijui nini pepe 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 pepe. Kidogo. Na mtoto wangu hii ugali naiba tu. Ai, saa kidogo. Nduru huko.
Hata hiyo ugali hawakukula
Hata kwa liko hapo.
bado iko
Wacha hata mtupa tabrego. Nanyangana hapo hivi. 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 Hivi mimi nakamatana hapo hivi. Mnapika ndo woi, hakuna mtu naangalia. Naangalia huko hakuna mtu. Anapungia minje. Eh? Kitu nafunika mtu napungia nje. Hii kitu gani? Watu naleta mimi kitu gani? Kumbe na kitamaliza kitambo huyu akifika hata nduru kilia. Tija alikuwa na nyongo tu huko na soko huko. Eh? Ai.
Mzee wa mtaa eneo hili Cleophas Barasa ameelezea kusikitishwa na kisa hiki, akiwataka ndugu kutafuta njia mwafaka ya kusuluhisha tofauti baina yao badala ya kuuana.
nzuri. Mandugu wakisha kaa pamoja wawe na ushauri, waweze kushauriana, na pia mambo ingine kama ya kinyumbani hii waweze kukaa pamoja kama jamii, waone kama wanaweza kusolve mambo yao ya kibinafsi. Mambo kama hii ya chakula, mambo kama ingine hii haistahili hata ndugu kupigana kwamba kuona kwamba mwingine ameua ndugu yake kwa sababu ya chakula. Na ni pia ni vibaya mandugu hawa watatu kuishi nyumba moja. Watu ambao wako zaidi ya miaka 40 kuishi nyumba moja pia ni hatari.
Joseph Amunyotieno, West TV Likuyani, kaunti ya Kakamega.
Kama si wewe.